Leo ni maadhimisho ya siku ya lishe duniani. Ni siku ambayo tunakumbushana tulikotoka, tulipo. Wakati tunafanya tafakuri mwishoni mwa mwaka wa mkataba wa lishe, wilaya ya Ilala tulikuwa tumefanya vizuri sana. Nikushukuru na kupongeza mkurugenzi na timu nzima. Pale ambapo tulijadili tukaona mwaka jana hatukufanya vizuri, mwaka huu twendeni tukafanye vizuri. Yale makosa tuliyowafanya mwaka jana, kama tuligundua kuna dosari ambayo tuliifanya, aidha ya kupeleka fedha au ya usimamizi au ya nini, tuhakikishe tunakwenda kuisimamia vizuri vile vigezo vyote vya mkataba wa lishe, tuhakikishe tunakuwa ni kijani na sio kijani inayokaribia na njano, iwe ni kijani inayopitiliza, yani kijani iliyokolea. Lakini pia wakati tunaangalia kwenye tafakuri ya tulikotoka, yako mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais alituletea. Kupitia halmashauri yetu tulifanikiwa kununua bajaji, jipigeni makofi. Kupitia Mheshimiwa Rais tuliweza kupata magari ya kusaidia zoezi hili la utoaji wa elimu ya lishe, tujipigie makofi sana. Tunaambiwa lishe ni jambo muhimu sana kwa maisha ya binadamu, lakini kwa maendeleo ya taifa. Ukiwa na taifa watu ambao maisha yao au lishe yao iko duni, hata kazi pia wakati mwingine ruhusa zinakuwa nyingi, kwa sababu iko bahati mbaya, hususan sisi mababa, unaondoka nyumbani hata chai hunywi, unafika mahala unatoa fedha ya kununua hata kilo 2 ya nyama, kule nyumbani hujaacha chochote, alafu unabugia manyama, unapugia na mvinyo, tumbo linakwenda hivyo, ukifika nyumbani unakoroma. Sasa yule mtu anatakiwa kusaidiwa kujua lishe yake ikoje. Hivyo lishe ni muhimu sana katika maisha yetu. Lakini kwenye eneo hili naomba nitoe wito kwetu sisi akina baba. Mara nyingi akina baba tumekuwa hatuko karibu sana na familia zetu kwenye usimamizi wa lishe. Ndio maana ukienda kwenye matukio mengi katika familia, kina mama wanalalamika, baba wanaacha fedha kidogo ambao ukienda kwenye ile balance diet huipati. Unamwachia mtu shilingi 2,000, akitafuta mama kubalance mambo pale hayaendi. Inabidi kina mama wajitoe, waende kwenye vikoba, waende kwenye nini, ili kupata mlo kamili kwa watoto wake na mama mwenyewe. Lakini wakati mwingine sisi kina baba tumekuwa tukiwa na matumizi makubwa nje ya familia kuliko matumizi ndani ya familia. Kwenye familia tumekuwa tukionekana kwamba hatuna pesa. Mama anakuuliza, unakwambia mama, leo sina hela, ngoja nikahangaike. Unaenda unahangaika, unamwambia tuna sina fedha. Bahati mbaya mama haruhusiwi kugusa pochi au suruali ya baba, kwa sababu akishika vita yake sio ndogo. Na ukiona kuna hela anakwambia hii nimekopa kwa homeboy, hii ni fedha ya homeboy kaniagiza. Lakini ukienda baa unamkuta baba amezungusha bia za kutosha, nyumbani watoto lishe yao duni. Hivyo ni wasihi wanaume wenzangu, wa baba wenzangu, tutizame familia zetu, tukae na mama zetu, wake zetu, kujadili masuala ya lishe kwa watoto wetu. Tujadili masuala ya lishe kwetu sisi wenyewe, tujadili masuala ya lishe kwa watoto wetu wanapokwenda mashuleni. Hivyo ni wito wangu kwa wazazi na viongozi, waheshimiwa madiwani mliopo hapa na wengine, kwenye eneo la lishe kwa watoto wetu mashuleni ni lazima. Eneo hili la lishe sio ombi, ni sihi kamati zile za shule au bodi zile za shule ziende kukaa na wazazi kujadili namna gani watoto wetu watapata chakula mashuleni, na pia tuangalie aina gani ya shule ya nani ya chakula ambacho kinafaa kwa watoto wetu. Ni wasihi wakuu wa shule na walimu wakuu, twendeni tukasimamie vizuri zoezi hili. Wako baadhi yetu wanatutia doa, wanapenda kutamani wakati mwingine hivyo vitu. Niwaombe wa maafisa elimu, niwaombe waratibu elimu kata, twendeni tukasaidiane na wakuu wa shule kwenda kusimamia hivi vyakula ambavyo wazazi wanavitoa kwa ajili ya watoto wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.